Anatukumbuka juu tulipita mu magumu ya ajabu kufika hapa mwi kambi ya Kimanga. Mungu alitupitisha mtundu la shindano na mpaka hivi tuko magumu ya kuzidia, ila Mungu atukumbuke, azidi kutukumbuka miaka yote na miezi na siku na dakika. Kwa juu bakimbizi biko mtabu, kukula ni tabu, kuishi ni tabu, kukunywa ni tabu. Tabu la pili tuko nalo, hatukumbukwe na viongozi wote wa serikali huku kwetu, wanatusahau. Kambi la nyuma linakumbukwa, wanaanza pokea hela, wanafanya vingine, sisi hatukumbukwi. Ila nampa Mungu mahitaji yetu azidi kuiongezea, batukumbuke na sisi. Kama hivi mimi nina mwaka na miezi 8 niko humu, siapokeaka hata siku moja.
Mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale unapopatikana dunia nzima, hii hapa ni TV Mama, napenda kuita hivyo Tanganyika TV, na mimi ni Rashidi Lusambo Brino Mareshar mbele ya kamera. Tupo kwenye kambi ya Kimanga na mkono wa kushoto nina mtu mkubwa sana kama mwandishi wa kambi, hivyo atakwenda kufunguka mengi ya kutosha kuhusu changamoto ambazo anazozipitia hapa kwenye kambi ya Kimanga. Kambi ya Kimanga ni kambi mojawapo ambayo imekusanya wakimbizi aina mbalimbali kutoka vilimani tofauti tofauti tofauti. Kuna watu wametoka Minembwe, kuna watu wametoka Ibokoboko, kuna watu wametoka sehemu mbalimbali tu wamekutana na hapa, na hivyo changamoto ni nyingi sana, matatizo naweza kusema kwamba wanapitia mateso ya aina nyingi. Ndio kwa maana sisi kama Tanganyika TV tumefika live tuje tuongee nao, tuhakikishe kweli, je, maneno ambayo watu wanaosema mtaani ni ya ukweli ama ya uongo. Kumbe bahati nzuri yanaonekana kabisa ni maneno ambayo yako vizuri na sio kiki za watu, ila ni habari iko trend na ni kweli, ndio uhalisia na ndio maisha ambayo inapatikana. Endelea kuifuatilia Tanganyika TV. Acha nimpe mheshimiwa nafasi ajitambulishe ni nani na nipate kumpa dakika 2 tu aoneshe changamoto zote kubwa ambazo watu wa hapa wanazozipitia. Karibu.
Mimi ni Kitete Buloze Gregoire, sekretari wa site ya Kimanga. Tulifika hapa presque ni miaka 2. Kuhusu magumu tunayo kweli, tuko napata misaada, lakini yenye inabakia ile autoprise en charge, kila mtu ajitegemee, njala haitaisha. Tuko na wazamini wanaweza kusaidia juu ya pesa, kila mtu ajitegemee ku kilimo, ajitegemee ku uchuruzi. Tulishangaa kuona banaanza kupokeza bisa ya kujitegemea, kambi ya Maliti ilikuwa nyuma, lakini sie mpaka hivi hatujajua gisi ya kujitegemea. Kifupi tunaweza sema hivi, magumu tunayo, njala haitaisha. Tuji autoprise en charge, ki batupatie capital, kila mtu ajitegemee. 2, maji hakuna. Depuis tuko hapa tunashota maji ya visima eau stagnante, hatuna hata kitu pale. Toilette hatuna. Tuko na toilette mwe sita, lakini zote zisha kuwa bouché na déchet. Na kuna wakimbizi tena wengi walishaongezeka, hata wanaweza kufilme wataona wakimbizi kuko walishaongezeka. Tena tunakosa abri, nyumba hakuna kwenye tuko tunalala. Vraiment ni situation yenye iko catastrophique, catastrophique. Ba filmaji wanataka kufilma hata nyumba bataona vraiment abri ni mbaya sana. Vraiment tunasi hakuna hata autorité compétente ashafika hapa kutuangalia. Ni passage tu kuanzia ku maire de la ville, gouverneur, autorité compétente, sauf chef du village ndio anakuja kuturendre visite hapa, tunaweza kumshukuru. Mais les autres hiérarchie administrative hakuna mtu ashafika hapa kuturendre visite, et c'est ça un regret fort, na ndio maana kambi ya Kimanga inahangaika.
Unahisi tatizo kubwa inaweza kuwa wapi?
Tatizo ni hierarchie, hatuna mtetezi muba autorité aende kupiga milango atutetele gisi tunaishi hapa Kimanga.
Labda kupitia Tanganyika TV inaweza kuwa ni ofa kubwa kwa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaitazama wapate kuona malalamiko haya, kwa sababu ni TV ambayo inafuatwa na watu wengi. Pia kuna wakaaji ambao watoto wetu ambao walishapa Fizi, waishakuwa sehemu mbalimbali tofauti, na huenda wanaweza kuwa na uwezo angalau wa kutumia hata bashe mbili tatu kusaidia wakimbizi wawili watatu. Basi huenda nitakupa nafasi pia ya kuendelea kuwasisitiza wale ambao wanakutazama wapate kuona, ila lawama zote hizi zinaenda kwa Don, kwa sababu serikali ndo funga fungua, wao ndo funga fungua, yani tuseme wao ndo wanaweza kuwa na msaada wa mwisho. Na hisi hata kama hizo pesa zikitolewa kweli, je, mtaweza kujibeba au kuna uwezekano kule ambako mlikotoka kukiwa kuna amani aina yoyote ile mnaweza mkarudi? Kwa sababu wakimbizi wengine wa Kongomani wako Nyarugusu, wako wapi? Kwa nini nyinyi hamkwenda moja kwa moja Tanzania mkajikuta mbaki hapa Kongo? Na isitoshe tarafa la Fizi ni moja kati ya matarafa ambayo lilisumbuliwa sana na vita.
Kuhusu kurudia, inaikalaka kila mtu kwenye kwa vita, watu wote hawarudiaki. Hata Tanzania Nyarugusu kwa shaka rudia, wengine wako tu kule, na hapa Kimanga kwa shaka rudia, na wengine watabakia hapa. Lakini ile tunaomba les autorités compétentes kuanzia ku maire de la ville bashurulike na kambi ya Kimanga.
Asante sana kwa muda wako kiongozi, maana imeshafika na watu wengi sana ambao wanaifuata TV Mama dunia nzima wamepata nafasi ya kuelewa na kusikiliza changamoto za vilio ambavyo wakimbizi wa kambi ya Kimanga wamepata kujitafsiria. Kwa hiyo tunashukuru kwa muda wako. Una lingine?
Ndio OCHA ishaka tuambia peut-être mbele itusaidie, inafaa autorité compétente ye peke aende, soit chef de groupement afike ye peke, wala maire de la ville aenda tutetelee, lakini wale wote hawayafika. Tunaweza sema tunahangaika juu ya ukosefu wa mtetezi. OCHA ishaka tuambia, ishafika mu bureau, mi ndo kitete ishafika mu bureau ya OCHA, bakatuambia hivi inafaa maire de la ville aenda kutetelee.
Ulikuwa sawa, nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa sawa na Mungu atasaidia, kila kitu kitaenda pole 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 mpaka pale tutakapofanikisha malengo na haki ya mkimbizi, aidha haki ya wakaaji ambao wanapatikana, wakimbizi ambao wanapatikana kwenye site ya Kimanga. Mungu atabariki na vitu vitakuwa sawa pamoja na imani.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Chibalonza Kasongo, niko mkimbizi kutoka Minembwe Centre, njo kwenye nilitokea na nilifika hapa. Kwa kweli walitupokea kule kwetu tulitoka, tulikuwa na mashamba, tulikuwa tunakula sawa kawaida, asubuhi magharibi, tunaacha watoto, tulikuwa na mifugo mangombe. Tulitoka Bukavu juu kwenda kutafuta, na kwa kweli tulikuwa tulishapata, lakini kwa kuona vurugu ilitokea, tukakia tunakimbia, tukafika hapa Kimanga. Kimanga wakatupokea, kutupokea tukaikala. Kwa leo tunaona sasa vile tunahangaika sana sana kabisa. Kwa kuona kwa leo mimi ndeza sema kwanza batoto yetu ba mingi humu mukimanga abasome. Mwaka jana bengi abakusoma, na hii mwaka tena naona sasa vile ba mingi abatasoma jua nini? Kukosa maisha na kukosa gisi ya kusomesha batoto. Kwanza njo yenye mie naweza lia. Fatana na nini? Batoto hauna ile franka ya kubauzia uniforme, hauna ile franka ya kubauzia bilato. Kweli masomo ni ya bure, lakini juu upate ile kaye, we mkimbizi utatosha wapi? Huku haiko kwenyu, haujulikane huku. Sa vile mie kwanza mwa hizo ne ya Fizi ninajua tu hapa Kimanga, sijue kama ninaweza enda kama ingine mgini gani, aiza na musoko ya Katanga. Tunahangaika sana kwa kuona hatuna hata ile pesa ya kusema tutaweza kuwa tunasaidia watoto kumatunzo. Zaidi uko nafanya mkimbizi akigonjwa anaenda kumatunzo, akizala kule ni probleme, ni makuta ya mingi unakia kutana ile makuta hakuna kwenye utaitoa, labda batakubana mule jua kukosa hata matunzo, batoto biko banakufa ovyo humu mwetu, bwaki iko mingi, manake njala tunakuwa sa vile watu wenyewe hatujulikane kama serikali, kama hatuko bakongomani, kama na sheba natutia Mbanyamurenge hatujue. Humu mwetu tunahangaika, tunakosa maji, tunahangaika na maji zaidi, maana tuko tuna kupata maji ni shida, kwenda nahangaika hapa Kimanga yote hakuna maji, hakuna nyumba zaidi, nyumba zetu tunalala amo ni shida.
Ni shida.
Na Minembwe ulitoka peke yako ama ulitoka na familia nzima?
Minembwe siku nilikuya na batoto sita na batoto bwana na batoto sita balilunguziwa munyumba. Maana hapa niko na famie ya batu 10, batoto sita na bajukuu 4. Ndio benye nilifika nabo hapa.
Na bwana
Bwana na bagarso yangu basita benye balikuwa baisha kwa bakubwa balilunguziwa ndani ya nyumba. Hivi niko mie peke, niko mjane, sina mbele sina nyuma, sina baba tena sina mama, nakuwa na miaka 32 natokea Bukavu. Bukavu sipajue tena. Na ndio hivi niko mkampi ya Kimanga, niko tunahangaika nakosa wa kunisaidia.
hapo labda kuna mtu anaweza kusemaga labda kuna wale wakimbizi wanatoka hapa wanaenda mkambi ya Lugufu, wao kupata, ulikosa pesa kufikisha mkambi za Lugufu ili upate msaada kwa urahisi sana, ama ulikosa transport ya kukurudisha na familia yote Bukavu, ama unaweza ukirudia Bukavu una mwanzo Bukavu kwa juu utaenda kuanza wapi, na unafikiria utaendelea kuteseka mpaka wakati gani?
Naona nikirudia Bukavu sijue kwenye ninaweza fikia tena, juu mimi najua kwa gisi tuko tunasikia historia Bukavu baisha jenga sana. Na Bukavu mimi sipazoee tena, mimi niko mtu nitokea Kabare. Kusema nifike Kabare ni shida. Aba batoto yangu bote na bazalia ni umu zone ya Fizi. Habayua hata mgini moya ya Bukavu. Na kusema wakati ninaweza enda Tanzania, sina ile transporo, sina ile uwezo. Hapa kwenye niko sina shamba, sina tena ng'ombe, sina kuku, vyote vilishaka vyote. Sina kabisa mwanzo mpaka mwisho. Juu nilikuya buchi kama niko pigia mchungu ni yenye TPW litusaidia na Oxfam na Pax Christi ikatupatia viungu wote walienda wanatupatia viungu mbili mbili. Ndio maana tuko tunapiga kwa leo na bidon mbili mbili, ndio maana tuko tunasaidia kwenda kushota maji Kutanganyika, tunafikisha huku kunyumba. Lakini maisha yako mazito sana sana humu mwetu mkampi ya Kimanga, ai sanjala. Njala na gisi ya kutunzisha watoto, hatuna pesa, hatuna nini, tunahangaika.
Sawa, kuna baadhi ya makundi mengi sana, kuna Mama Upendo, kuna makundi mengi sana, mara nyingi huwa wanajiinteresse sana, sio ma ONG, huwa wanajiinteresse sana kujali wanyonge, kuwasaidia angalau kidogo kidogo. Sasa sijui hizi zingine ONG hapa kwenu zinawapa chakula kisha miezi mingapi kupita?
Onje sa vile ase pake erdo njo kwanza tulione ngali natusaidia zaidi humu mwetu mukampi, ni hiyo njo onje inabana ikampi ya Kimanga na inatupatia bunga, maragi, mafuta na chumvi. Inatupatia ni miezi 6. Tuna hivi najua tukipokea hii mwezi ndio itakuwa turu ya mwisho, na tutasema kama ile walisemaka ninakula ya mwisho na nitakufa. Hatujua ingine yenye tunatumainia seme ndio inakia tusaidie ile mabikundi yote nasema baba umu mwetu hatuyaionaka.
Oh, mshapokea viongozi wa serikali wangapi wanakuja kuwaliwaza, kuwapa pole au kuambia kwamba tungali tunafikiria jambo lenu, msiwe na pupa, ipo siku tutawasaidia.
Pale kungambo ya serikali tutaweza sema kuna be tulipokeaka tule turu ya kwanza bali tupatia chakula kule kuparuasi ya kusema kama ni poli ya mkimbizi yenye likia na rubota yenye Kisegeti alikuwa natumana, lakini vingine vyote hatuyapataka. Kiongozi mwenye atakuya umu atuambie mnahitaji nini aiza nini wa serikali siamuona kami.
Hatuwezi kumtegemea mwanadamu, mpenzi mtazamaji, tunamtegemea siku zote Mungu, na naamini Mungu pia atajibu majibu ya vilio ambayo wakimbizi wa kambi la Kimanga wanalia. Labda mimi na wewe tuko mbele ya kamera Tanganyika TV, na ni TV ambayo sasa hivi inafuatwa na watu wengi, waheshimiwa, viongozi serikalini, wabunge na watu mbalimbali, watu wa diaspora pia wanakutazama. Na ulikuwa na lipi ambalo huenda nilisahau kukuuliza mwenyewe ungefunguka pia kutokana na matatizo, maana wewe ndio unahisi matatizo mengi makubwa. Matatizo yanaweza kuwa mengi, la kuna yale mazito mazito kama vile maji, kufa na kipindupindu, ama kuna mtu ashawahi kufa na njaa humu, mambo kama hayo.
Ndiyo kusawa vile maji aiza hiyo njaa kweli, hiyo njaa iko humu na watu wako wanakufa. Unaweza ona mtu anagonjwa siku mbili, kumbe njala njo namuua bila kujua anakufa na nini. Juu ile makuta kwanza ya kusema atunziwe na iko na njala atakula nini hakuna baba. Na kwa kuona kama hapa kweli tunahangaika zaidi, batupatie mabashi Niko nalalamika kila siku batupe mabashi. Juu imvula ikishaanza nyesha, shi bakimbizi ya Kimanga tuko kuhatari sana. Fasi nyumba zenye tuko amo, kwenye tuko tunalala, mayane yote na lungula, tunahangaika sana shi bakimbizi ya Kimanga. Na kwa kweli bazamini wenye banatusikia, batusikilie huruma, batusaidia hata bashe moya moya ya kufunika basi kwanza kunyumba, gisi batatusaidia. Tuko na njala tu, maji, zaidi maji. Zaidi maji, mwanadamu haizi ishi kwenye hakuna maji, hakuna wese, hakuna nini, maana tunahangaika baba. Wangetupatia hata na shie. Tunasikia wenzetu wanapokea franka ya mtai, lakini shie hapa Kimanga tujue kama wanatujua kama pako bakimbizi, aiza kama hakuna bakimbizi. Tunahangaika kabisa hapa Kimanga na tunalia na shie batusaidie, juu watoto wetu wasome.
Ila kuna makanisa pia.
Ndiyo makanisa yapo, pako CEPAC, pako Methodiste, pako makanisa mbalimbali ambayo yapo, na tuko tunaingia ndio, na tunaomba Mungu na tunawaombea pia ambao wanatusikia watusaidie zaidi na shie hii mwaka wakimbizi wa humu kambi watoto wasome.
Ulisema kwa majina.
Kwa majina naitwa Chibalonza Kasongo kutoka Minembwe Centre.
Tumule bya ngeli tumwewe bya ulya isaidiwa na maonishi kwetu mu ulya tumukya anyi ubi bituntu untu wahenda aki ondi mangula kila saa mpaka achwa bomba naenda etu amungu abomba etu ambe na kwe ngato nunkimanga kwanza ntu tumupata maki misola twa osa masomo bibyo timalemo momo hospitali ta eke tuimu atechwa hospitali ya nsimbaki muto saidia nchimusuka ki yalukutula bi itusumwangaye na chila franga sa chimangu lipo hospitali titule nacho becho titule nacho tatwika ntu itabili nde benu maoni je mali o na benu serikali yetu ilombele momona mutu kwatileche bili masu maguma twa osa mutu saidie yotumule benu ole benu serikali benu mpaka serikali isekiwa bana nanga twasina ono serikali hetolele nutule nukimbiza no eti akimanga tulemo kweli lakini tuli mbuchumba lwa buchumba butuli mbule buchumba bule munyonyo biyu tituna ma parcel tituna chima kabini tumusina malwachi mana tochwila nunkimanga ataka tuna wasana nauleke malwachi makimonda fajiri watumanga baba mana baba nana manga machi makiuchangira batumanga intumonda tupate maparcele kila mtu anele parcele anele condition mpaka byose bya bimwake parcele amango chimake kabine wimwene na mango nena boke bolongo na becho
Manake bino taoleka tamate makabini lo mbakata mwana ba parcele au bino.
kabitu bitewa kabine ya batu bose lakini bili alobokela tito emonena tato ete kabini bino tito ete kabini tulingana kabini cho cha shikela kukuku oyenga kabini faji bena no tunachima kabini faji bena ya mubyalo eto ya uchimwa kabini bo twa uchwa kaisi tuna faji eto muchima kabini tito ete
Kumbe unaona serikali ya unabula serikali ya ama bale bamalola bita na Tanganyika TV lombaka lwika anya message. Mtatusamee, unajua TV mpenzi mtazamaji, lazima duniani kuna lugha nyingi ambazo zinaongeleka, so kila mtu ana urahisi wake. Kwa wale ambao wanaelewa Kibembe ni vizuri sana wameelewa. Kwa wale ambao pia ni wanaweza kuwa ni Waswahili au Wafaransa, Kibembe waelewi, Wabembe wako sehemu yote duniani sasa hivi kimetapakaa kote. Kwa unaweza kumuuliza mwenzako akakuelewesha, ila kiufupi nitakupa tu historia kwamba mzee alitoka sehemu inaitwa Vigaragara, na hapa alipofikia kambini anaishi wako anakula tu, ila mtu ambaye yuko na tumbo achokagi kula, si ndio hivyo mzee?
ndio vile
Anahitaji kula kila siku na wana matatizo mengi. Alizungumzia pia kuhusu choo ambacho alikuwa amepewa hii kambi nzima. Oya mwenzangu, utainua kitu juu ili waone kwanza ukubwa wa kambi, alafu wanachangia choo kimoja, na baada ya hapo kile choo kimeshajaa. Sasa hivi je, mnaruhusiwa kila mtu kuchimba choo yake au bado mnasubiria tena wale ambao walichimba zile choo ndo wachimbe?
tumole tomoke toebwe faji chima mawezi akiti tuli namo mawezi to tumondo to ma parcel twachima nguchima makabini mo ben parcel mpaka kabiti ikusambira batu bose bili ino sikambi changa kabini muchunge balumia na nchango achana nchango ile bubu iyo
Ulinenge message bene na bwela watu wa mchango bita na Tanganyika TV.
ili mundane batu saidi batu watiliche changa na manu maguma tumu pata nunkambi bitu byose machumba batu machumba titushoto olongo mabuka betu twa emyoto mabuka tofia mieko yetu ni unga mwekulela ngeni unga mwekutilolo kengi likyo byangeni unga mwekulumbaka meshina bayetu ole faji ule bange baneto lakini utoto watu mabuka tatu ila mutu maparcele serikali yetu maparcele to yenge maparcele mala maeneza condition chichi chima makabini na mafika chabemo.
Kutokana na matatizo kuwa mengi mpaka inakuwa nafikia hatua wanaanza kuomba ili angalau basi Mungu ajibu majibu yao, kwa sababu wameteseka muda mrefu sana, ni miaka miwili toka wafikia hapa na wakimbizi bado wanazidi kuongezeka. Usitoshe huku ambako wakimbizi wako wanakimbilia nako vitu havibambi, yani hali inakuwa iko tete. Karibu kwa majina.
Ndiyo.
Ongea tu mama.
Sasa mimi nasema hivi, mimi kwa jina naitwa Minyeko Nakomba. Nilikimbia, niko mkimbizi wa kutoka Minembwe. Nilikuja na watoto 10. Mume wangu aliacha anafariki, watoto wangu 4 wakafariki. Nilikuja na wao watoto wanasoma kwa kusaidiwa tu na wajirani. Lakini hapa masomo yasema ya wakimbizi wasome kwa bure, hakuna. Lakini tunashukuru Mungu vile wajirani wanatupokea, ila leta haitupokee, haitukumbuki, inatusahau tu. Kambi la nyuma linakuwa linapokea hela, linapokea chakula, sisi hatupati. Mimi nina miaka 2 siyapokea hata siku moja. Hivi nasemea hapa kwa mama wetu wa kambi, njoo huyu. Kama ni uongo, mama ni shoti uongo. Kama ni ukweli aseme huyu mama anapokeaka. Siyapokeaka hata siku moja.
Unaishi maisha gani na familia?
Naishi hivyo hivyo, naenda kutumikia mtu mwenye mwingine yake, ananipa tuunga, ananipa hivyo hivyo sombe, napiga nakula na wale watoto. Tena nina mtoto wa kilema natambaaka. Hatembeaki. Mpaka nibebe, ninyangue, nifanyaje? Nina hiyo shida. Kumbi naomba Mungu yuko huko Baraka, bali nipokea, shangazi yake alinipokea eti mama we huko mule mkambi uweze weza nipe huyo mtoto nikae naye.
Tunaweza kumuona mtoto? Tena nishawahi kukuona Baraka mtoto mgongoni ulipitaga karibu ya ofisi ya Tanganyika TV nakumbuka.
Aha. Aha. Sawa, njoo kwangu pale kwenye mtoto wangu anakaa na njoo pale ule mtoto anakaa. Kumbi mimi nasema kwa uwezo wa Mungu, haina uwezo wangu, naona uwezo wako. Ni uwezo wa Mungu yeye pekee ataunganisha. Kwa hiyo kuomba kama mtakuja kuandika watu na mimi niandikwe niwe napokea. Juu sikulagi natesekaka sana na wale watoto. Na mpaka hivi niko mateso. Nilizidi kupiga magoti Mungu ajalie watu walileta TV basikie sauti yangu na mimi waniweke mwili mawazo. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu atubariki. Kuanzia serikali wabariki na wewe mulileta TV Mungu akubariki. Amani ya watu wote wa mkambi tunapenda itoke mkononi mwenu. Amen.
Amen. Na Mungu pia atasaidia, na sisi tunashukuru sana, na watu ambao wanaendelea kuifuata Tanganyika TV pia nao watafarijika, licha kwamba ni hadisi ya masikitiko yenye kuwa na huzuni ndani yake. Pia ni tuombe Mungu na tuseme asante kwa sababu wamepatwa kusikia malalamiko yetu na gisi ambavyo wa raia au wakaaji au wakimbizi ambao wanapatikana kwenye kambi
La Kimanga.
la Kimanga
Mpaka hivi nalia juu ya huzuni ya Kimanga.
inalia juu ya matatizo kuwa mengi sana.
Kambi la Kimanga linalia sana.
Na Yesu kwamba Mungu atafanya maajabu yake na atatenda miujiza, kila kitu kitakuwa sawa.
Tuko magumu sana.
Tuendelee kumwomba Mungu.
Mungu atatusaidia.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kila lilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Sina mengi tena ya kuongea, aidha nirudilie matatizo, changamoto ambazo wakaaji wa hapa wanazozipitia. Kwa hiyo mengi ya kutosha, tumeongea na sekretari wa site, tumeongea na mama wa kambi mwenyewe, tumeongea na baadhi ya watu Minyeko pia, na kama ulivyoona interview nzima ya Tanganyika TV ilivyoendelea.
Minyeko nakomba naye.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa watu ambao wenye kuwa na roho nzuri, aidha serikali pia na wale ambao wana ile roho ya kusapoti wote ambao wanakumbwa na matatizo kupitia Tanganyika TV na kupitia matatizo ambayo umeona wakimbizi wanalia na kuwalilieni nyie ambaye mmepata nafasi ya kuona. Sisi Tanganyika TV ni kuwafikishia tu habari, ila uwezo wa kuwasaidia haupo, kwa kuwa Mungu atatenda miujiza. Na nyinyi ambao mna support sana Tanganyika TV, hata viongozi wa serikali ambao mnakuwa kando sana Tanganyika TV kuona, nadhani malalamiko ya raia mmeyapata kuyaona. Ni wajibu wenu kuwajibika, na Mungu atende miujiza angalau kwa mara nyingine tena Tanganyika TV ipate nafasi ya kudema hapa. Naitwa Rashidi Lusambo Bino Mareshal, nyuma kamera. Tumeanza na nyinyi mwanzo vizuri na tumemaliza nyinyi vizuri, ila nitakusii tu usikose kuwa una subscribe channel yetu Tanganyika TV, page yetu unaandika Tanganyika TV, unatupata platform zote zile.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, Hata vikundi vya maendeleo, tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.